Asante. Tunaanzia pale tulipoishia. Swali langu la mwisho ambalo tuliliongelea wiki iliyopita, kuna mtu aliuliza akasema kwamba je, ni dhambi kusikiliza muziki wa kidunia, muziki wa Bongo Flava, na napata madhara gani au faida gani kwenye kusikiliza muziki huo? Kitu ambacho nataka nikwambie kwanza, mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV Online, neno muziki ni lugha ya kiroho. Muziki wowote ule ambao utakuwa unausikiliza, muziki wowote ambao uko mbele yako ni lugha ya kiroho ambayo inakuwa imeongelewa. Ndio maana kwenye mziki ambapo utakuwa unafanya mziki, nyuma yake huwa kunakuwa kuna nguvu ambayo inatokea. Ndio maana kuna mtu anaimba, unakuta kuna watu wanapokea uponyaji. Alikuwa anaumwa, kwa kusikiliza ile nyimbo amepona. Ndio maana kuna sehemu waliimba wakapiga kelele, kuta za Yeriko zikafanya nini? Zikaanguka. Kwa hiyo tunapoongelea mziki, ujue ni lugha ya kiroho ambayo inakuwa imeongelewa humu ndani. Sijui kama mmenielewa. Mithali 4:23 anakuambia kwamba linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ufanye nini? Uvilindavyo. Kwa hiyo siwezi nikakwambia ni dhambi, lakini mwenyewe utakiwa utafuta amani, kwa sababu Biblia haijasema kwamba ni dhambi kusikiliza mziki wa kidunia, ila imekwambia hivi vitu vyote vyafaa, lakini je, unapata faida gani? Umeelewa? Ukisoma Wakorintho wa kwanza 10:23 anakwambia vitu vyote vyaruhusiwa, lakini sio vyote vinafaa. Vitu vyote vinaruhusiwa, lakini si vyote vinajenga. Kwa hiyo inatakiwa uangalie, je, nyuma ya hicho kitu ambacho unakifuatilia kinakusaidia nini na kinakujenga nini? Kinaweka mahusiano yako na Mungu au kinapoteza mahusiano yako wewe na Mungu? Sijui kama naeleweka vizuri hapo. Kwa hiyo vitu vya kuangalia ni hivyo. Je, huo mziki unaosikiliza wa Bongo Flava unapata nafasi ya kuongea vizuri na Mungu au unapoteza muda wako wa kuongea na Mungu? Kwa hiyo hilo swali ambalo mliniuliza wiki iliyopita, kwa hiyo nitakuja kwa kujibu kivyangu. Mimi nakwambia ni dhambi, kwa sababu kwenye huo mziki ambao unausikiliza kuna nguvu ambayo inakupoteza, kuna roho ambazo zinafanya kazi. Ndio maana nikakwambia hivi, Mithali 4:23, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana hapo ndiko zitokazo nini? Chemichemi za uzima. Kwa hiyo swali langu nitakuwa nimelijibu hivyo. Nafikiri wewe uliouliza ili